Ndugu yako aje kukusaidia zaidi ya Diamond anavyokusaidia?
Matukio ambayo Diamond ananisaidia, tukio kubwa sana ni tukio la kunipatia fedha
Mm. Mm. Mm.
ukanunue ardhi.
Mm.
Tukio kubwa sana.
Kabisa.
Lakini tukio la pili ambalo linanipa heshima Pugu ni tukio la maji.
Mm. Mm.
Tulikuwa na shida kubwa sana ya maji.
Okay.
Ya Diamond akaongea na Jokate,
Mm. Mheshimiwa Jokate.
Mheshimiwa Jokate, wakafight.
Mm. Mhm.
Sasa hivi naongea pale Pugu kuna Dawasco.
Mm. Okay.
Ni nguvu yangu na Simba na kuongea na Jokate, Jokate ni kufanya nguvu yake hivyo.
Mm.
Lakini hatukuishia hapo.
Mm.
Watu kule hawana uwezo.
Mm.
Na jinsi gani wewe jina lako unalotumia na ustaa wako unawasaidia vipi wananchi ambao unakaa nao?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaongea na Simba.
Mm.
Nikamwambia Simba, mimi napokaa watu wangu hawana uwezo.
Mm.
Kwa naomba unisaidie tenki la lita 10,000 na unisaidie fedha ambayo nitakuwa natoa maji bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo habari ni kwamba tunatoa maji bure sisi Wasafi pale Pugu.
Mm.
Na maji ni ya Dawasco.
Kitu kizuri sana hicho. Okay.
Uniti moja ni kama 1,700.
Mm.
Wakitaka watu maji kwa siku ni uniti mpaka 20 au 10 na ngapi hivi. Kwa hesabu ya mwezi ni kubwa sana.
Okay. Mm.
Bwana Nasibu Abdul ana clear.
Kwa ni kazi kubwa ya kijamii
Kwa hiyo ni mtu ambaye vitu anavyotoa nyuma pazia ni vingi sana.
sana kiukweli.
Ya, kwa hiyo tukisema tuweke wazi vyote utasikia na unaye utaolewa.
Mm.
Lovey dovey.